Akamwambia, usiogope. Ndugu zangu, napenda nizungumze na wewe kitu kimoja sana. Unaposikiliza neno la Mungu, tukatabiri kama watumishi wa Mungu na ukasikia ujumbe ule ni wa kwako, ni vizuri ukachukua hatua ya kumshukuru Mungu pale ambapo tayari kuna ujumbe umegusa maisha yako. Unajua kuna mawasiliano fulani, kuna connection fulani. Unabii unapokuja, kuna mtu, sikiliza, hata mngekuwa 10, lakini kuna unabii inaweza ikaja, lakini ya mtu mmoja, na moyo wako umefungamanishwa, umekuwa connected na lile neno ambalo limekuja katika maisha yako. Utashangaa hili no la kwangu hili kabisa. Usiangalie mazingira, chukua hatua, daka neno hilo, lichukue hilo neno, livae hilo neno, ishi katika hilo neno, tengeneza mazingira, tengeneza mazingira. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26 pale anasema, eleza mambo yako, njoo tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Maanake lazima anasema unikumbushe, unikumbushe. Maanake ishi katika hilo neno, chukua hatua ya kumkumbusha Mungu, chukua hatua ya kwenda kuhojiana na Mungu. Mtumishi wa Mungu anapokwenda kuleta ujumbe, labda umekata tamaa mahali fulani, labda kuna maisha unayoishi, labda umeishi maisha ya kukataliwa, umekuwa mtu ambaye mnachumbiana kila wakati, unachumbia unachumbiwa, lakini mnaachika mara kila wakati. Anakuja mtu anakudanganya maisha yako, anakuacha hoi katika maisha yako, amekuwa mtu wa kuumiza maisha yako. Nataka nikwambie hivi, Mungu anatuma unabii katika maisha yako, anakuambia usiogope, kwa sababu natengeneza njia mbele yako. Unapaswa udake hilo neno kwamba Mungu amesema, na kama Mungu amesema, daka hilo neno, lifanyie kazi neno hilo. Chukua hilo neno kwamba la kwangu, toa sadaka, tengeneza mazingira yako, mtolee Mungu sadaka kwamba unabii ni wa kwangu. Toa sadaka. Kitabu kile cha Isaya 50 mstari wa 5 anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya sadaka, kwa njia ya dhabihu, nitengenezeni, nikusanyeni wacha Mungu. Maana kuna wakati Mungu anawatafuta watu ambao wameweka agano na yeye. Kubali kutembea katika agano la Mungu. Agano la Mungu ni agano ambalo hautatolewa na mwanadamu. Baada ya Mungu kusema nayo kwa namna yote ile, hebu take serious, chukua maamuzi kwamba Mungu amesema na mimi. Napenda nikwambie, usikate tamaa kwa jambo lote lile. Naona watu wengi walioko hapa wamekata tamaa, lakini Mungu anakwenda kuwainua. Mungu anakwenda kukuheshimisha. Haijalishi ulionekana kama kitu cha kudharauliwa, haijalishi umeonekana kama kitu ambayo sio kitu cha maana, lakini I tell you sure, wewe ni chombo cha thamani, wewe ni chombo cha maana, wewe ni chombo ambacho Mungu atakwenda kukuinua. Haijalishi wiki umeumizwa, ulipokea message kwenye simu yako iliyoumiza moyo wako, ulipokea simu kutoka kwa boyfriend wako au girlfriend wako ama mchumba wako, ukapokea simu kutoka rafiki yako, amekutukana, labda hakuamini fulani, ametamka maneno mabaya juu yako, lakini leo na message kwa ajili yako na kuambia inuka, usilale hapo ulipo. Hata kama alishakuharibia maisha yako, ameshakuona kama mtu wa kuzalishwa na kuacha, lakini jioni leo na ujumbe kwa ajili yako. Hebu inuka, we inuka, mwambie Bwana na kukumbusha unabii wa leo uliyesema kwamba mimi ni chombo cha maana, tena chombo cha thamani. Haijalishi nilionekana kitu cha kudharauliwa, lakini na ujumbe wako jioni ya leo. Endelea kufuatana pamoja nami na ujumbe unaendelea, na Mungu wa mbinguni.